Wana karibu na kwa jina naitwa Jebson Paul. Na leo tutakwenda kuangalia uchambuzi wa kitabu cha Joka la Mdimu. Joka la Mdimu hii hapa ni riwaya. Riwaya hii tunakwenda kuianza kama ifuatavyo. Kwanza kabisa tukianza na masuala yote ya kimiliki ni kwamba Joka la Mdimu, jina la riwaya ni Joka la Mdimu. Mwandishi ni Abdalla J Safari na mchapishaji ni JK Huda Publishers mwaka 2007. Tukianza na utangulizi wa kitabu, riwaya Joka la Mdimu ni riwaya ambayo inaakisi vizuri matatizo ya kiuchumi ya miaka ya 80 nchini Tanzania. Riwaya hii inaakisi tu haikuhakiki hali ya maisha katika kipindi cha dhiki ya ukosefu wa bidhaa muhimu kama vile nguo, chakula, mafuta na spea za mashine na kadhalika. Wakati huu wa dhiki watu wengi wanateseka na kuumia. Kuna wengine wachache wanaotumia nafasi za kuchuma kadi wanavyoweza, hasa kwa njia ya haramu. Katika Joka la Mdimu vile vile wengine wanao tanafusi katika maisha yao wanakuwa hivyo kwa kupitia njia zisizo halali. Mwandishi Joka la Mdimu anaonekana kuwa alifanya uchunguzi mkali kabla ya kuandika riwaya yake hii. Inajidhihirisha kutokana na jinsi anavyopenya katika nafsi za nje na ndani ya wahusika wake, akiwapatia lugha, mavazi, vyakula, tabia na mazingira yanayochukuana nao na uchumi wa makundi yao, na hivyo kuhalisisha wahusika wao kwa namna inavyomridhisha msomaji. Kwa jinsi riwaya hii inavyoridhia vizuri matukio ya kipindi cha mwanzo cha miaka 80 katika Tanzania inayobeba sifa ya kuwa na riwaya kiistiara. Tukianza kabisa na pitio la kitabu, ni tukianza na sehemu ya kwanza ambapo Amani ni dereva wa taksi. Anatafakari kitandani namna ya kupata mafuta. Anaondoa gari yake ya Zelfa 6 kwake na kusaka mafuta na wateja. Mafuta ni shida kuyapata na yanapatikana kwa magendo. Ugumu wa maisha unawafanya vijana wa kike kujitumbukiza kwenye biashara ya ukahaba na kufungua madangulo ili mradi wapate fedha za kujikimu maisha. Sehemu ya pili. Maisha ya wakazi na wananchi wa Sega kwa kiasi kikubwa ni duni. Huko ndiko alikoishi Tino mvuta kwama. Mvua kubwa kubwa inanyesha na kusababisha mafuriko. Tino anamuokoa bibi na mafuriko. Anaendelea na shughuli zake za kuokota kwama na kubeba mizigo. Tunathibitishwa kuhusu tunahadithiwa kuhusu watu kukataa kulima kahawa kwani ujira wake ni mdogo. Hali ya chakula, mafuta na fedha za kigeni ni mbaya. Sehemu ya tatu, kuna kijana mmoja anaitwa Jinja Maloni analeta taarifa kuhusu kifo cha rafiki yake mpenzi Omari aliyekuwa anaitwa Mahfudhi. Anaomba kwenda kuchimba kaburi. Marehemu alikuwa na mfanyabiashara maarufu wa nguo Jinja. Alikuwa mzibu wa vyoo pia. Jinja Maloni anamuokoa mwanamke aliyekuwa anabakwa na wanaume wawili. Anaamua kupigana na wale wanahuni ili kumuokoa yule mwanamke. Anafanikiwa kumuokoa na kumsindikiza nyumbani kwao. Sehemu ya nne, wakazi wengi wa Sega ni Waislamu. Tino naye ni mmoja wa Waislamu, ni mpenzi wa timu ya Sega Warriors. Alichezea timu hii licha ya umri wake kusonga. Siku ya mchezo katika Sega Warriors na City Devils ilimpa hofu sana Tino. Viongozi wakabidhiwa dawa ya kuleta ushindi toka kwa Sangoma. Katika mchezo huo Sega walipata ushindi uliotokana na bao pekee lililofungwa na Tino. Amani anaamua kuandalia sherehe ya kuwapongeza Tino na Zito wanaokunywa na kula ukumbini.
Tino alirudi nyumbani baada ya mkesha. Alikutana na familia yake ikiwa imerudi toka safarini. Tino anabeza sherehe ya uhuru wa nchi. Tino anafanya maandalizi ya Eid al-Fitr. Sehemu ya 5, Amani anakwenda posta kuchukua barua, anampatia Tino telegramu yake. Telegramu ilimtaarifu kuhusu kuumwa kwa Cheche. Tino ana safari kumuona Cheche. Cheche alikuwa ameumia vibaya na amelazwa katika hospitali. Sehemu ya 6, Amani anaendesha gari kuelekea hazina. Ndani ya gari kuna tajiri aitwaye Shiraz Banji. Banji alikuwa anataka kumuona mkurugenzi wa fedha za kigeni aliyeitwa Brown Kwacha. Brown alipenda anasa, hususani ufuska na uasherati. Brown Kwacha anafanya biashara ya nyara za serikali. Brown Kwacha anakaidi kuwahudumia wageni wengine isipokuwa kwa wasichana kama vile Leila na Josephine. Brown Kwacha ananunua viwanja viwili vya kujenga nyumba. Anafanya sherehe ya kuzindua nyumba. Siri ya mahusiano mabaya kati ya Brown Kwacha na mkewe inaelezwa. Sehemu ya 7, Brown Kwacha anatoa udhuru wa kutokuwepo kazini. Anajiandaa kwa safari kwenda mbuga ya wanyama na Leila. Walienda hifadhi ya taifa ya Kwale. Anapanga mipango na maharamia kumletea nyara pembe za ndovu. Sehemu ya 8, hospitalini Mindule amelazwa Cheche, afya yake inazorota. Wazazi wanajawa na simanzi, mama yake analia Cheche anakata tamaa ya kupona, anasema mimi siponi baba. Ukurasa wa 123 ukisoma. Tino anampa matumaini ya kupona mwanawe Cheche. Daktari Dennis Kana wa hospitali ya Manga anamshauri Tino ampeleke hospitali ya Glasgow Uingereza. Tino na Amani wanapanga namna ya kumpata daktari bingwa wa mifupa. Daktari Mikwala anapendekeza Cheche apelekwe Glasgow Uingereza kwa matibabu zaidi. Sehemu ya 9, Amani anakwenda ofisi ya hazina kuonana na Brown Kwacha kuhusu uwezekano wa kupata fedha za kigeni na kumtibia Cheche nje ya nchi. Taarifa kutoka Brown Kwacha zinasonesha Tino anaonekana anakata tamaa kuambiwa kuwa zinatakiwa 300,000 pia kulipia nusu ya gharama za matibabu ambazo zinagharimu kiasi cha milioni 5. Nyumba mbili za Kashogi zinaungua. Majirani na gari la zimamoto wanasaidia bila mafanikio. Amani ananunua bastola askari jeshi mmoja. Ananunua bastola kwa askari jeshi mmoja. Tino na Amani wanatumia bastola hiyo katika tukio la wizi katika benki. Wanaiba milioni 20 kwa kutumia gari aina ya Peugeot 50. Fedha hizo zinatumika kumtibia Cheche. Sehemu ya 10, Brown Kwacha analazwa katika hospitali ya Rufani jijini Mindule kufuatia kuziba kwa tundu la mkojo kwa siku ya 2. Brown Kwacha anapata mshtuko baada ya kusoma gazeti la Time lenye habari za wabunge kudai maelekezo kuhusu meli ya mafuta. Daktari anamshauri Kwacha afanyiwe upasuaji katika kibofu cha mkojo. Waziri wa fedha anafika nyumbani kwa Brown Kwacha, anapata mahesabu ya matumizi ya fedha za kigeni. Brown Kwacha anamwahidi waziri kuwa atatuma vijana walete hayo mahesabu. Baadaye anapiga simu hazina ambako anamuita mhesabu na wakalani idara ya fedha. Mazungumzo yanafanyika. Brown Kwacha anasisitiza jambo mara baada ya kuwapatia milioni 30. Jengo la hazina linawaka moto, magari ya zimamoto kutoka halmashauri ya jiji, bandari na kikosi cha zimamoto kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mindule kinajumuika punde tu kujaribu kuzima moto, ambapo milango ya madirisha ya vioo vinateketezwa. Amani anasimama mbali ya jengo huku akishindwa kuamini alichokiona. Siku inayofuata Brown Kwacha na familia yake wanapanda ndege kwenda Geneva kwa ajili ya matibabu mara tu mahesabu ya wizara yanapotengenezwa na kutengemaa na bunge kuridhia. Miezi mitatu baadaye, Tino, mkewe Amani, na wanakwenda uwanjani kumpokea Cheche na muuguzi wake kutoka kwenye tiba Glasgow, Uingereza. Tino na mkewe wanakumbatia Cheche, machozi ya furaha kwa bubujika. Uhakiki wa maudhui. Basi hiyo ilikuwa ni pitio tu la kitabu hiki hapa ambacho ni kitabu cha Joka la Mdimu. Tuanze sasa pitio la kitabu au uhakiki wa maudhui. Dhamira kuu Ni hali ngumu ya maisha. Dhamira kuu ni hali ngumu ya maisha. Upande wa dhamira, tukizungumzia hii hali ngumu ya maisha, Joka la Mdimu ni RIWAYA inaeleza ugumu wa maisha ambao jamii inakabiliana nao. Ugumu huu wa maisha kwa kiasi kikubwa unatokana na hali mbaya ya uchumi wa nchi. Watu maskini ni watu ambao wameathiriwa sana na ugumu wa maisha haya. Watu hawa wamekosa fedha za kujikimu katika maisha yao ya kila siku. Wananchi wanaishi katika maisha ya kijungujiko. Watu wa kawaida ndio wanaoumia na hali mbaya ya uchumi ambayo inatokana na siasa mbaya, uongozi mbaya, uhaba wa mafuta, mfumuko wa bei, rushwa, magendo, ufisadi na kutowajibika kwa viongozi wetu. Kutokana na kukosekana kwa mafuta kunasababisha tatizo la usafiri kwa watu wa kawaida kukosa mwanga kwenda nyumbani kwao wakati wa usiku. Msanii anasema katika ukurasa wa kwanza. Jiji la Mindule likabiliwa na uhaba mkubwa mno wa petroli, dizeli na mafuta ya taa. Nyumba nyingi zisizo na umeme zilibaki kiza usiku, maana mishumaa ilikuwa ghali na adimu kupatikana. Usafiri ulisimama isipokuwa kwa wale wachache waliojua mbinu za kupata petroli na dizeli. Kutokana na ugumu wa maisha, usafiri ni taabu na matatizo mengi mengi. Watu wa tabaka la chini hata kula kwao ni kwa tabu pia. Chakula chao kikuu ilikuwa ni mahindi ya njano kama anavyosema msanii ukurasa 15 hadi ukurasa 16. Anasema aibu hii miaka 50 sasa tangu tumepata uhuru, kila siku kula mahindi ya njano. Hapo hapo watu wa tabaka la chini wanaoishi mjini wanakumbana na matatizo mbalimbali yanayotokana na hali ngumu ya maisha. Kutokana na hali hii, hata kazi za kufanya hawachagui, mradi tu wapate pesa ya kusukuma mbele maisha yao. Mfano, Tino anafanya kazi ya kusukuma kwama, Jinja Malori anafanya ya kuchimba makaburi na kupakua vyoo. Wakulima kwa upande wao vijijini nao wanakabiliwa na hali hii ngumu ya uchumi. Mazao ya biashara wanalima, lakini hayawasaidii chochote kuinua hali zao za maisha, kwani wanafaidi jasho la wakulima ni viongozi wachache. Matokeo yote hayo ni wakulima kuacha kulima mazao hayo ya biashara. Msanii anasema ila kwa kifupi, huko atakako watu wameacha kulima kahawa kabisa, hawataki. Kwa nini? Kipato kidogo, fedha yote yaenda serikalini. Sijui tunaelewana? Naam, kutafuta fedha za kigeni kwa ajili ya hawa wakubwa, halafu hakuna anayeziona. Kulima walime wao, kufaidi wafaidi wengine. Sasa wafanya nini? Wanalima nyanya, fedha chap chap. Ukurasa ule wa 39 kama nilikuwa nikinukuu. Tukiendelea na jinsi ninavyoelezea, wakati viongozi wanafaidi matunda ya wakulima, mkulima anapata matatizo makubwa sana kiasi cha kula mahindi ya njano, huko viongozi wako kwenye ziara nchi za nje wala hawagusi mahindi ya njano kama wanavyosema msanii anasema. Lakini wao ziara za nje haziishi na wala mahindi ya njano hawayagusi. Basi waona ukurasa ule wa 40. Hapa msanii anaonyesha kuwa wakati viongozi wanatumia pesa nyingi kwa ziara nchi za nje, ziara hizo zinasababisha maumivu makubwa kwa watu wa tabaka la chini. Pesa ambazo zingetumika kuinulia uchumi wa nchi, viongozi wanazitumia kwa ziara zao za nje za mambo mengine ambayo hayana faida yote kwa jamii. Hali ngumu ya maisha vile vile inasababisha ubovu wa barabara zetu. Pesa kidogo zinazopatikana badala ya kuzipeleka kwenye matengenezo ya barabara zetu zinatumika katika shughuli nyingine. Kwa upande mwingine, serikali ikawa inasingizia haina hela ya kutengeneza barabara hizo. Msanii anasema ukurasa 81. Hakuna aliyejali kuyaziba mashimo hayo madogo au kama serikali ilivyodai. Haikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Kwa jinsi hiyo, mashimo yaliendelea kuwa makubwa. Kwa ujumla, barabara ni nyenzo muhimu sana ya kuleta maendeleo katika jamii, na ubovu wa barabara hasa unaleta kero kwa watu wa kawaida ambao hutegemea barabara hizo kupata mahitaji muhimu. Vile vile msanii anaonyesha kuwa kutokana na hali ngumu ya maisha, Watu wa vijijini, nyumba zao na mavazi yao ni ya kusikitisha kama asemavyo msanii. Hakukuwa na nyumba za maana isipokuwa kila baada ya mwendo wa nusu saa walitokea kwenye vijumba viwili, vitatu na vinne vilijengwa kwa suti za nyasi au udongo mwekundu na kuezekwa kwa nyasi. Nje ya watoto wako uchi au kuvaa vibwende vya shuka za kishingoshingo, kaptula au vishati. Waliangalia gari likipita. Ukurasa ule wa 71. Hii ni hali ya watu wa kijijini na huko mjini mambo ni hayo hayo. Kwa watu wa tabaka la chini, maisha yao ya taabu, usafiri wa taabu, watu hurundikwa kwenye mabasi kama mizigo na wengine huenda na kurudi kutoka kazini kwa mguu. Kuepuka adha ya kusimama vituoni kwa muda mrefu bila uhakika wa kupata usafiri. Kwa upande wa makazi, watu wa kawaida waliishi sehemu duni, chafu sana ukilinganisha na watu wenye pesa zao. Sehemu za makazi yao yalikuwa na uchafu, ulevi, ufuska na ujambazi. Nyumba zao ni mbovu na mvua ilinyesha inakuwa hatari tupu kwa watu wa tabaka la chini. Hospitalini vile vile kulikuwa na huduma mbovu kutokana na hali mbaya ya uchumi, hakuna madawa, halafu huduma zinazotolewa hazifai au zinatolewa kwa rushwa. Msanii anasema au mwandishi, huyu mtoto hawezi kupona hapa, Tino alisema na kubuti kikubwa na kubuti kikubwa. Amani alikaa vizuri, kwa nini hakuna tiba ya kufaa? Kurasa ule wa 126. Wakati wenye pesa na viongozi wakikimbilia nje ya nchi kutibiwa, watu wa tabaka la chini maskini wanahangaika kupata huduma kwenye hospitali zetu, na ili huduma zitolewe lazima mtu atoe chochote. Maskini wasio na chochote hukosa huduma hizo, na matokeo yake ni vifo vingi vya watu maskini. Kwa ujumla, hali mbaya ya uchumi inawaandama watu wa kawaida. Hawa ndio waathiriwa namba moja. Hali mbaya ya uchumi, watu wa kawaida wanakosa huduma muhimu kama vile chakula, sukari na vitu vingine muhimu kwa sababu ya kukosa pesa. Vitu kuuzwa kwa bei ya juu. Haya yanaweza kuthibitishwa na mazungumzo ya Zito na Amani pale walipokuwa wakizungumza wakisema, huko vijijini mbali, hapa vijijini sukari kilo shilingi 500 utaweza? Zito alibakia kimya na kumwacha Amani aendelee. Haya, hata wewe fikiri, viwanda zaidi ya 5 bado hakuna sukari. Kwa viongozi, ukosefu wa huduma muhimu kwa watu wa kawaida, wanasingizia hawana fedha za kigeni za kununulia bidhaa muhimu, kutumia visingizio tele, hiki mara kile, eti dunia nzima ina matatizo ya uchumi, na huu ni uongo mtupu kama asemavyo msanii. Sio kweli, tunazungumza na mabaharia kutoka nchi nyingine Afrika ambako hali si mbaya, uongo mtupu tu. Huo ni ukurasa wa 16 alivyosema. Matokeo ya hali mbaya ya uchumi ni kuwafanya watu wa kawaida au maskini kujiingiza katika shughuli zisizo za halali ili wajipatie fedha za kujikimu. Baadhi ya shughuli hizo haramu ni wizi, umalaya, ubakaji. Kwa mfano, Tino alilazimika kuiba fedha benki ili aweze kumwokoa mwanae Cheche aliyekuwa ameumia kiuno chake. Pia mwanamke alivamiwa na kuporwa mkufu wa hereni za dhahabu kama alivyosema msanii, washenzi wamekata mkufu wangu wa dhahabu na kuchukua hereni zangu, kurasa 52 ule. Katika kuonesha zaidi athari za hali mbaya ya uchumi, mwandishi ameonyesha kuwa vijana wengi walijishughulisha katika shughuli za ukuaji ili kupata pesa. Wanawake walifanya ufuska hata ndani ya gari bila aibu, msanii anasema. Kwa mfano tukisoma ukurasa wa 24, baada ya mwendo wa dakika karibuni 10, Amani alihisi kitu kinatokea kule nyuma. Bila kugeuka, alitumia kioo cha kuona nyuma, akaona abiria wake wamelaliana. Moyo ulimwenda kasi lakini hakusimama. Hapa msanii anaonyesha kuwa kutokana na hali ngumu ya maisha tu watu maisha utu wa mtu hupotea, binadamu unakuwa kama wanyama. Kitendo cha kufanya mapenzi mbele ya mwenzenu Ni kinyume na utu kabisa na ni kukiuka maadili ya jamii kwa ujumla. Vile vile kutokana na ugumu wa maisha, vijana wengi walijiingiza katika uuzaji wa bangi ili wapate pesa za kutatulia matatizo yao. Msanii anasema ukurasa ule wa 25, siku moja Amani alishuhudia kijana mmoja akimuuzia baharia mmoja kila moja ya bangi kwa dola 500 za Kimarekani. Hali ngumu ya maisha inapoteza utu wa mwanadamu. Watu walifikiri kufanya yote haya kwa sababu ya ugumu wa maisha tu. Hali mbaya ya uchumi imeathiri sana watu wa kawaida, hata tabaka la chini. Dhamira nyinginezo au dhamira ndogo ndogo tunazoweza kuzipata ni rushwa. Ni rushwa katika jamii. Rushwa ni fedha au kitu cha thamani ambacho mtu hupokea au kutoa ili kununua au kuuza huduma ya kijamii ambayo haikustahili kununuliwa kinyume na taratibu za utoaji wa huduma hiyo. Rushwa ni adui wa haki kama tunavyojua na maendeleo ya jamii yote. Mwandishi katika riwaya hii ameweza kubainisha tatizo la rushwa kama kichocheo cha hali mbaya au ngumu ya maisha. Watoto wenye matatizo mbalimbali hulazimika kutumia rasilimali zao ili kuhonga watumishi wa umma ili kupata huduma au upendeleo fulani. Rasilimali hizo zingeweza kutumika katika shughuli nyingine za maendeleo kama vile elimu, biashara, kilimo, ambapo vingeweza kuinua hali ya uchumi. Haya yanathibitishwa katika kitabu pale mke wa Tino anaposema, haya mjini ulikaa siku mbili mpaka tukapata tiketi za hongo moja shilingi 8,000, ukurasa wa 71 ule. Msomaji anaweza kuona namna rushwa inavyoenea hadi katika sekta ya usafiri. Watu wanaingia katika gharama ambazo si za lazima. Katika kushadadia kuhusu rushwa, mwandishi anavyoonyesha Amani namna anavyompa ofa Daktari Mikwala ili amwandikie cheti kwenda Uingereza kwa matibabu. Mwandishi anasema mazungumzo machache yaliyoendelea mpaka pale Amani alipokusudia kulivunja baraza. Akasema, daktari, nashukuru sana, ngoja nikuache. Akachomoa kitita cha noti na kumkabidhi. Kurasa wa 133. Kwa upande mwingine, Brown Kwacha anapokea rushwa ili aweze kuwahudumia wageni wake. Kwanza alipokea rushwa kutoka kwa Banji kama anavyosema msanii. Sikia, na kuisha weka dola 100,000 ndani ya akaunti yako. Ukurasa wa 9. Kitendo cha Brown Kwacha kupokea rushwa ni kinyume cha maadili ya uongozi na hawa wanarudisha nyuma maendeleo ya jamii. Vile vile Brown Kwacha aliomba rushwa ili aweze kumuidhinisha fedha za kigeni Cheche ili akatibiwe Ulaya. Msanii anasema ukurasa wa 141 anasema anataka 300,000 ndipo aidhinishe kutolewa fedha za kigeni 300,000. Kwa upande mwingine, Brown Kwacha alitoa rushwa kwa maofisa wa ardhi ili apate kiwanja cha kujengea nyumba. Kwa ujumla, kutoa au kupokea rushwa, kwamba rushwa hufanya maisha ya watu kuwa duni zaidi na kurudisha nyuma maendeleo ya nchi. Urasimu. Hii ni dhamira nyingine inayoeleza ugumu wa maisha katika jamii yetu. Ukiritimba wa viongozi katika kuhudumia wananchi umekuwa ukikatisha tamaa wananchi. Milolongo ya mambo ya kirasimu ndio chanzo cha ushawishi. Urasimu ni kikwazo kikubwa cha maendeleo na hivyo hufanya maisha ya watu kuwa magumu. Hapa nilikuwa naongelea dhamira nyingine ambao ni urasimu. Dhamira inaelezea ugumu wa maisha katika jamii yetu, yaani inamaanisha ukiritimba kwa viongozi katika kuhudumia wananchi. Mfano mzuri tumeweza kuona katika riwaya ya Joka la Mdimu ambapo kijana Cheche baada ya kuumia kiuno katika kujiandaa na sherehe ya uhuru anashindwa kupata huduma haraka kwa sababu ya urasimu. Sababu mbalimbali zinazotolewa kama vile serikali haina fedha za kigeni, kwenda bila ahadi na kadhalika. Kwa mfano, Amani anamwambia Brown Kwacha, mimi nimeletwa na shida ya mtoto wa ndugu yangu ambaye amekataliwa kupewa fedha za kigeni za kwenda kutibiwa Uingereza, ukurasa wa 138. Brown Kwacha aliuliza, wajuaje kama amekataliwa? Sio kakataliwa, nchi haina fedha za kigeni. Umechagua wakati mbaya wa kuzungumzia jambo hilo, tafuta wakati mwingine. Huo ni ukurasa ule wa 138. Kunapokuwa na viongozi wa aina hii wanakumbatia urasimu, ni kwamba kikwazo cha maendeleo, ni kwamba urasimu ni kikwazo cha maendeleo na ndio chanzo cha ugumu wa maisha katika jamii. Tukija dhamira nyingine ambayo dhamira ndogo ndogo ni kutowajibika. Hii ni dhamira ambayo inamulika viongozi wazembe ambao wamepewa dhamana na wananchi ili watumike, ili wamtumikie, ili walitumikie taifa lao. Kuna baadhi ya viongozi wameshindwa kutambua wajibu wao katika ofisi walizokabidhiwa. Badala yake ofisi hizi za umma wamezigeuza kuwa miradi yao ya kushindwa kuwatumikia wananchi. Mfano mzuri ni Brown Kwacha, mkurugenzi wa idara ya fedha za kigeni. Aligeuza ofisi ya umma kuwa sehemu ya kufanya ufuska, biashara haramu na kushindwa kuhudumia wananchi. Mwandishi anasema ukurasa wa 88, Brown Kwacha alikuwa kinyonga, nyendo zake nyingi zilitiliwa shaka. Katika kuonesha kuwa Brown Kwacha hakuweza kutumika ofisi yake ipasavyo, mwandishi anasema tena katika ukurasa wa 94, katibu wa Brown Kwacha alimtazama mkuu wake wa kazi akistaajabu namna alivyoweza kukaidi na kuhudumia wengine na vile alivyolainika mbele ya wasichana. Kwa ujumla, viongozi wa namna hii ni wasaliti na kushindwa kuwajibika kwa jamii yao ni tatizo linalochangia wananchi wakose msaada, kuona maisha yao kuwa magumu bila sababu ya msingi. Kama viongozi wangewajibika ipasavyo, kero za wananchi zingetatuliwa na maisha ya wananchi yangekuwa bora. Ngoja tuone nafasi ya mwanamke katika jamii. Mwandishi anaweza kuonesha kuwa mwanamke ni watu wanaoumia zaidi katika jamii. Mwandishi ameonyesha kuwa mwanamke au wanawake wananyanyasika kutokana na mfumo mbaya wa maisha uliopo katika jamii kama ilivyo kwa watu wengine. Wanawake wa tabaka la chini waliathirika na ugumu wa maisha kama ilivyo watu wengine wa tabaka la chini. Wanawake pia waliathirika na mfumo wa dume ambao uliwapa fursa zaidi ya wanaume huku wakididimiza wanawake. Wanawake katika mfumo dume wana nafasi zifuatazo. Wanawake ni wazazi wa walezi. Mfano mzuri ni Wema mke wa Tino alikuwa ni mama mzazi walezi wa watoto watatu ambao ni Cheche, Tabu na Subira. Aliwazaa na kuwalea wote. Kusoma ukurasa wa 69. Vile vile mke wa Brown Kwacha alikuwa mama mzazi watoto watatu ambao aliwalea wakati wote. Malango pia amechorwa kama chombo cha starehe. Mwanamke alichukuliwa kama chombo cha starehe au chombo cha kuwastarehesha wanaume pindi wanapojisikia tu. Mfano mzuri ni wale wanaume mabaharia waliokuwa wakiwatumia wanawake kama chombo cha kustarehesha. Mfano mwingine unamhusu mkurugenzi Brown Kwacha aliyokuwa anabadilisha wanawake kama nguo kwa lengo la kujistarehesha. Mwandishi anasema maana kadri alivyotembea na mwanamke mmoja mzuri ndivyo ashiki yake ilichochewa kutamani tena na tena. Alishafumaniwa na mke nyumbani hata ofisini. Sio hivyo tu, alikwisha vunja hadi kadha za wachumba. Tayari alifumaniwa na wanaume akitembea na wake zao. Ukurasa wa 91. Mwanamke amechorwa kama kiumbe duni asiyeweza kutoa mchango wowote wa mawazo haya. Haya tunayaona kwa Brown Kwacha kwamba hakuwa akimshirikisha mke wake katika maamuzi Kurasa 97. Mwanamke pia amechorwa kama mtu jasiri na mwenye msimamo, mfano Pamela ambaye aliruka viunzi vyote vya Brown Kwacha. Alistajabia na tabia hiyo ya Pamela. Brown Kwacha alimtaka Pamela kimapenzi kwa vishawishi vya pesa, lakini Pamela alionyesha msimamo na ujasiri akamkataa Kwacha. Ukurasa wa 96 ule. Kwa ujumla mwanamke amedidimizwa sana katika riwaya hii. Amechorwa kuwa ni mhanga wa kila aina ya uonevu, unyonyaji na unyanyasaji. Huo ulikuwa ni kipande cha nafasi ya mwanamke katika jamii. Tukija upande mwingine ni mapenzi ya ndoa. Hii ni dhamira ambayo mwandishi ameshughulikia katika riwaya hii. Mwandishi ameonyesha mapenzi ya aina mbili, mapenzi ya kweli na mapenzi ya uongo. Mapenzi ya kweli ni kati ya Tino na Amani, kuwa hawa walikuwa marafiki wa kweli na wakisaidiana katika shida na raha. Amani alimsaidia sana Tino katika harakati zake za kumtibu mtoto wake Cheche. Vile vile Amani alimsaidia Tino kwenda kuiba pesa benki ili wampeleke mtoto wake Cheche Ulaya kutibiwa. Mapenzi mengine ya kweli kati ya Tino na Jinja Maloni. Hawa walipendana hasa, ndiyo maana Tino aliamua kuishi nyumbani kwake na Jinja kwa ajili ya kumsaidia asiathirike sana na mji. Mapenzi kati ya Zito, Amani na Tino yalikuwa ya kweli. Hawa walipendana sana na walishirikiana katika ulevi wao. Mapenzi mengine ya kweli ni ya Tino kwa watoto wake hasa Cheche. Tino pamoja na kwamba hakuwa na kitu zaidi ya kusukuma kwamo, aliwapenda sana watoto wake, aliwapa zawadi za kila aina hasa wakati wa sikukuu. Ni kutokana na mapenzi yake ya kweli kwa mtoto wake, Tino alilazimika kwenda kuiba pesa benki ili akamtibu mtoto wake Cheche Ulaya. Kwa upande wa mapenzi ya uongo ni kati ya Brown Kwacha na wanawake zake kama vile Josephine, Leila na wengine wengi. Mapenzi haya yaliegemea katika pesa na hayakuwa mapenzi ya kweli. Mapenzi mengine ya uongo ni kati ya Brown Kwacha kwa watoto wake. Brown Kwacha hakuwa na mapenzi kwa watoto wake, ndio maana walimuogopa sana na ilifika hatua walishindwa hata kumuomba kitu. Kuhusu ndoa nazo, msanii ameainisha aina mbili za ndoa, za kweli na ya uongo. Ndoa ya kweli ni kati ya Tino na Wema. Hao walikuwa wapenzi dhati katika ndoa yao, walishiriki kulea watoto wao watatu. Pale wanapotofautiana walijirekebisha, mwandishi anasema. Mfano ukurasa wa 71 anasema Tino alioa akiwa na umri wa miaka 20 tu. Wema alikuwa mke ndugu, yani mtoto wa mjomba wake. Mapenzi makubwa baina yao yalikamilishwa na undugu. Kwa upande wa ndoa ya uongo ni kati ya Brown Kwacha kwa mke wake. Brown Kwacha hakumpenda mke wake, ndio maana alibadilisha wanawake kama nguo na bila kumjali mke wake. Nyumbani hakuwa na raha na mkewe wala watoto, kila siku visingizio. Ukurasa wa 91. Kutokana na kuwa uaminifu katika ndoa yake ulifika hatua akawa anawaleta wanawake wa nje hata nyumbani kwake, kama anavyosema msanii. Mke wake Kwacha aliwafumania nyumbani kwake, wamejibwaga kitandani, kalamu ikiandika. Ukurasa wa 94. Ndoa za uongo au kukosa uaminifu katika ndoa huwa ni chanzo cha mateso ndani ya nyumba na kukosekana kwa amani ndani ya familia. Mwandishi anasema baina yake na mumewe palikuwa na mkato mithili ya wembe, vigumu kuonekana kwa macho, ila kwa madhara yake alikonda, akajipa moyo, akarudisha hali yake, akakonda tena na tena. Ukurasa wa 104. Kwa ujumla, kukosa uaminifu katika ndoa huvuruga amani na utulivu kati ya mke na mume, na matokeo yake ni kusambaratisha au kusambaratika kwa ndoa. Tukija ni dhamira nyingine ndogo ndogo ni uhujumu uchumi na magendo. Uhujumu uchumi na magendo ni dhamira nyingine inayojadiliwa katika riwaya hii ya Joka la Mdimu. Uhujumu magendo ni tatizo linalokwamisha maendeleo ya nchi, hali ngumu ya maisha kwa watu wa tabaka ya chini. Msanii anaonyesha kuwa wahujumu uchumi wa nchi wengi ni viongozi wa wafanyabiashara. Uhujumu uchumi na magendo umekuwa ukisababisha taifa kukosa mapato halali, na matokeo yake mapato hayo yanaangukia mikononi mwa wachache. Katika riwaya hii msanii anaonyesha kuwa viongozi wa serikali wako mstari wa mbele katika kuhujumu uchumi wa nchi kwa kumeza nyara za serikali kwa magendo na hivyo kulikosesha taifa mapato yake. Mkurugenzi Brown Kwacha anashirikiana na wafanyabiashara kusafirisha pembe za ndovu nje ya nchi kwa magendo. Msanii anasema Kwacha akamnongoneza, lakini safari hii nina consignment kubwa karibu pembe 300, hivyo angalia sana. Ukurasa wa 93 ule ndivyo alivyosema. Brown Kwacha kama kiongozi wa umma alihujumu uchumi nchi yake kwa kushirikiana na wafanyabiashara. Vile vile Brown Kwacha alikuwa anawinda wanyama kwa siri na kupata pembe za ndovu, faru kwa faida na hivyo kuhujumu uchumi wa nchi. Tukisoma ukurasa ule wa 16 alikuwa anasema vile vile Brown Kwacha alishirikiana na majangili waindaji haramu kuhujumu uchumi wa nchi. Brown Kwacha aliajiri watu ambao waliwinda wanyama na kupata pembe za ndovu kwa ajili ya kuuza nje kwa faida yake. Brown Kwacha alinunua pembe hizo kwa wawindaji wake kama anavyosema msanii. Sawa, ziko pembe 20 za faru na 60 za ndovu. Kurasa ule wa 119. Kutokana na kitendo hiki cha akina Brown Kwacha na waendeji wengine wa wanyama kama vile ndovu na faru wanapungua mno kutokana na kuwindwa kila siku na wawindaji haramu. Vile vile Brown Kwacha aliwasaidia wawindaji haramu bunduki, risasi pamoja na darubini ili waweze kurahisisha kazi zao za uwindaji. Wote ni uhujumu uchumi wa nchi kwa watu kama Brown Kwacha wapo katika jamii yetu. Ili tuinue uchumi wa nchi yetu lazima tuwapige vita watu kama hawa. Brown Kwacha angekuwa mfano wa viongozi wa kupiga vita biashara haramu, lakini ndiye kinara wa biashara hizo. Aliweza kukodi majangili ili kuwinda ndovu wetu ambao wangetumika katika utalii wao ambao ungetuingiza fedha za kigeni. Nchi inahitaji fedha hizi kwa shughuli za maendeleo. Kwa upande mwingine, msanii anaonyesha kuwa watu wengi wanafanya biashara za magendo na hivyo kulikosesha taifa la fedha za kigeni ambazo zingetumika kununulia au kuinua uchumi wetu wa nchi. Mfano mzuri tuna Kushogi aliyefanya biashara magendo za kuuza mafuta na hivyo kukosesha taifa mapato yake. Hata kwa vituo vya mafuta wafanyakazi waliuza mafuta kwa magendo kwa bei kubwa. Uhujumu uchumi wa nchi, magendo ni vitu vya hatari sana katika uchumi wa nchi na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Ni lazima vikomeshwe ili kupunguza ugumu wa maisha. Vile vile kuungua kwa jengo la hazina ni sehemu ya uhujumu uchumi. Brown Kwacha alihusika moja kwa moja na uchomaji wa jengo hilo, kwani kuchoma kwa jengo hilo kulisaidia kuteketeza nyaraka muhimu ambazo zingemsababisha yeye kuingia matatizoni. Kitendo cha Brown Kwacha kwenda Ulaya baada ya kuungua jengo hilo kinadhihirisha jinsi anavyohujumu uchumi wa nchi. Hata mahesabu ya wizara yaliyotengenezwa na kupelekwa bungeni yalikuwa ni batili kwa sababu yalikuwa ya uongo mtupu. Dhamira nyingine ni matabaka. Matabaka ni ile hali ya jamii moja ya watu kuwa na tofauti kubwa kwa misingi ya kiuchumi na kielimu. Mwandishi ameonyesha kuwa mfano wa maisha ya watu wa Mindule na mijini iliyoko jirani umechangia sana kutokuwepo kwa usawa wa mfumo wa maisha, umepelekea kuwa katika makundi makuu mawili: kundi la walionacho ambalo linawakilishwa na watu kama Banji, Brown Kwacha na mawaziri wa serikali. Kundi la pili ni lile la watu wasiokuwa nacho ambacho kinawakilishwa na Tino. Kwa ujumla, mfumo wa maisha na kutowajibika kwa serikali kwa watu wake wote kumetoa wanyama kwa matajiri kama Brown Kwacha kujikimbizia mali nyingi kwa ajili ya magendo, wizi wa rushwa na rushwa. Matajiri hao wanaishi maisha ya kifahari kwa kujilimbikizia fedha za kifahari na kujenga majumba ya kifahari. Kwa mfano, katika ukurasa wa 103 hadi 104 mwandishi anasema hivi kuhusu nyumba ya Brown: ilisimama na kuzibeba nyumba zote za jirani, na hapo kwa haiba yake na bwawa lake la kuogelea. Wakati hiyo hiyo, hali halisi ya maisha ya watu wa tabaka la juu, mwandishi anaonyesha kuwa katika jamii hiyo Kulikuwa na watu waliishi maisha ya dhiki na ufukara uliotopea madhara. Tino aliishi katika nyumba iliyokuwa ikivuja na watoto hawakuwa na nguo za kuwastiri. Hivyo basi ni muhimu kwa serikali kuondoa tofauti hizo kwa kutubadilishia mfano wa maisha, mfumo wa maisha utakaosaidia wote kuishi katika maisha bora. Dhamira nyingine ni ufisadi. Hii ni hali ya watu walio katika nyadhifa kutumia fursa ya madaraka kujitajirisha kwa kutumia rasilimali za nchi katika miradi yao. Mwandishi anaona kwa ufisadi wa viongozi umefanya wananchi kuendelea kubebeshwa mizigo ambao si lazima, na hivyo maisha kuwa magumu kwa wananchi. Mfano mzuri wa viongozi ambaye ni afisa ni Brown Kwacha, aliweza kujenga nyumba kubwa mbili za gharama kubwa. Mwandishi anasema gharama ya nyumba ilikuwa ikijengwa ilikuwa ijengwe na Wafaransa ilikuwa shilingi milioni 250 na ile nyingine milioni 103. Vifaa vyote isipokuwa mbao na saruji vilikuwa vitoke nje. Hizi fedha nyingi sana kwa mshahara wake tu asingeweza kujenga. Biashara za magendo, pesa na za kigeni katika ofisi yake ya rushwa ndivyo vyanzo vikuu vya fedha za ujenzi wa nyumba yake. Hali hii ni hatari kwa nchi, kwani hizo fedha za kigeni wanazodai hakuna hata kupeleka wagonjwa hospitali kutibiwa, ndizo zinazotumika kununulia mahitaji yao. Maslahi ya taifa lazima yapewe kipaumbele. Ubinafsi wa viongozi unakwamisha maendeleo ya nchi na kufanya maisha ya watu kuzidi kuwa magumu zaidi. Tuje katika kipengele kingine, kipengele cha migogoro. Migogoro kadha imejitokeza katika riwaya hii. Mgogoro wa kwanza ni kati ya makundi mawili ambao walipigana kwa kugombania kushusha magogo katika gari. Ukurasa wa 34. Mgogoro mwingine ni kati ya Jinja na Vibaka ambao walikuwa wanambaka mama mmoja wakamkwapua mkufu na hereni za mama huyo. Alipotaka kumwokoa huyo mama walikuja juu na kuanza kupigana naye. Jinja alifanikiwa kumwokoa yule mama. Mgogoro wa tatu ni wa kinafsi ulikuwa ndani ya Tino. Aliwaza namna ya kupata fedha ya kumtibu mwanae Cheche. Anaposhauriwa kwenda kupora fedha alisifia. Alishindwa kuamua kama aendelee na mpango huo, lakini alihofu. Alipowaza namna mwanae anavyoteseka aliumia moyo. Mwisho wa siku aliamua kwenda kupora fedha benki kiasi cha milioni 20 na kufanikiwa kwenda kumtibu Uingereza mwanae. Mgogoro wa nne ni kati ya riwaya ya mbele na kujaribu kuonesha chanzo cha matatizo ambayo yamejadiliwa kama dhamira. Hata hivyo, mwandishi anatoa masuluhisho ambayo yanaongeza uhalifu katika jamii. Kwa mfano, kujihusisha na dawa za kulevya, umalaya, kupigana na kuiba benki si masuluhisho bora kuwa haya. Mwandishi kutoa masuluhisho uendelevu katika jamii. Ujumbe wa mwandishi. Mwandishi wa riwaya hii ametoa maadili au mafunzo kadha wa kadha katika jamii. Mtu anaposoma riwaya hii atapata mafunzo yafuatayo. Ufisadi wa viongozi ni uhalifu mkubwa ambao una madhara makubwa katika maisha ya wananchi walio wengi. Jamii baina ya haina budi kupiga vita ufisadi ili rasilimali zao ziwanufaishe wanajamii wote. Rushwa ni adui wa haki.
Katika jamii. Mapenzi ya dhati ndani ya jamii ni muhimu sana kwa wanandoa, marafiki na familia. Hawana budi kuwa na mapenzi ya dhati ili kudumisha amani miongoni mwao. Jamii inapaswa kubadili mfumo wa maisha unaowakandamiza wanawake ili wasiendelee kuwa chombo duni, tegemezi au chombo cha starehe. Tuone mtazamo wa mwandishi. Mwandishi anaitwa Abdalla J Safari, ana mtazamo wa kiakinifu. Mwandishi ameweza kuainisha kero mbalimbali za walizonazo wananchi. Mwandishi ameeleza uozo uliomo ndani ya jamii bila uoga, namna ukubwa unavyohusika uozo huo. Mwandishi anaonekana anaonyesha kidole viongozi kuwa ndio chanzo cha maisha magumu, kwani wananchi wa kawaida wanajituma kurekebisha maisha yao duni, lakini kikwazo kimekuwa ni viongozi ambao ni mafisadi na walasimu. Falsafa ya mwandishi. Mwandishi anaelekea kuamini kuwa matatizo makubwa yanayojitokeza katika jamii yanasababishwa na kutowajibika kwa viongozi, urasimu na ufisadi ndio kikwazo. Hapo mwanzo kabisa tulikuwa tukiongelea kuhusu muundo. Tukiongelea muundo, tulikuwa tukiongelea fani. Sasa tuje muundo. Riwaya Joka la Mdimu ina jumla ya sura 10 ambazo amezipa majina kutokana na majina ya wahusika, mahali na matukio yanayobeba kisa kizima cha hadithi hiyo katika sura husika. Kila kisa amekieleza kwa kusimulia msago, maisha ya kila mtu na miji, kuelezea moja kwa moja visa na matukio. Unaweza kuandika kwa muhtasari kama ilivyoonyeshwa kwenye sehemu ya pitio la kitabu. Mtindo wa riwaya hii. Riwaya Joka la Mdimu katika mtindo wa msimulizi, nafsi ya tatu ndiyo imetawala kwa kiasi kikubwa, japo kuna matumizi ya nafsi ya kwanza, pili pia. Ideolojia imetumika kwa kiasi kidogo tu. Mwandishi amefanya hivyo ili kuweka uhalisia wa mazungumzo baina ya wahusika. Mwandishi pia ameweza kutumia nyimbo katika riwaya hii. Wimbo wa Chaupele upo: Chaupele mpenzi, Chaupele mpenzi, hayo usemayo, kama ni maradhi yapeleke kwa daktari. Wanaimbia niliache rumba, wananambia niliache rumba, naamini na mimi sikuzoea, sitaweza kuliacha rumba kwa sababu yako. Kama wampenda nenda kwa baba, kama wampenda nenda kwa baba, utoe mapesa ndipo urudi unioe. Hiyo ndio wimbo uliotumika. Na tuje tuone wahusika. Wahusika, mhusika wa kwanza ni Amani. Huyu ni mhusika mkuu, ni dereva wa taksi, ni kijana mchapakazi, ana huruma, ana hekima, busara, anafaa kuigwa katika jamii. Brown Kwacha, mhusika mwingine huyu. Huyu ni mhusika msaidizi, ni mkurugenzi idara ya fedha ya kigeni, ni malaya, si mtu mwadilifu, ni afisa, anapenda rushwa, anafanya biashara za magendo na hafai kuigwa. Tino, huyu ni mhusika mkuu msaidizi, ni mvuta kwamba, ni baba wa watoto watatu, ni jasiri, ni mchapakazi, mwanamichezo, anafaa kuigwa. Chanjamaloni ana upendo, mlevi, mkakamavu, si muoga, hafai kuigwa. Daktari Mikwala ni daktari bingwa wa mifupa, ni mlevi, anapenda rushwa, hafai kuigwa. Shirazi Banji ni mfanyabiashara mtoa rushwa, ni rafiki yake Brown Kwacha, hafai kuigwa. Zito ni mfanyakazi wa bandari, ni rafiki yake Amani na Tino, ni mtu wa kipato cha chini, ni mwanamichezo. Wengine ni Cheche, ni mtoto wa kiume wa Tino, ni mvulana anayesoma, ndiye aliyeumia kiuno wakati wa michezo ya kusherehekea uhuru wa nchi. Ni mtoto mwenye tabia njema, ni mcheshi, mdadisi na mwanamichezo, alipendwa sana na watu. Wahusika wengine ni Delia, Josephine, Pamela. Hao wamejitokeza kama wahusika ambao wamekuwa marafiki wa kike wa Brown Kwacha. Tuje kwenye sehemu ya matumizi ya lugha. Lugha iliyotumika ni lugha ya kawaida iliyoshenezwa, tamthilia, semi na mbinu nyingine za kisanaa. Misemo: asiye na bahati habahatishi, ukurasa wa 10. Tundu kwenda nyuma na mbele ndiyo huruka yake, ukurasa wa 25. Asiyezika hazikwi, ukurasa wa 44. Mmetupa jongoo na mtiwe, ukurasa wa 64. Tukija kwenye methali, Kuna ukiona mwenziwa ananyolewa tia maji. Usilolijua mtu ni sana usiku wa giza. Mtaka waridi sharti avumilie miiba. Biashara haigombi. Matumizi ya lugha nyingine, mwandishi ameingiza maneno ya Kiingereza sehemu mbalimbali. Kwa mfano mission to see many please, ukurasa ule. Hey man, will you pay extra dollars? Misemo hiyo ya lugha za kigeni. Tukija kucheki mwingine msemo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ukurasa wa 44. Tamathali za semi, tashbia. Zalfa sita ile iliunguruma kama simba dume aliyeghadhibishwa. Wote walikimbilia kula wakiminyana kufa na kupona kama kaa wanavyogombea mavi ya mvuvi. Maduka makubwa yalichipua mithili ya uyoga. Miguu yake ilizama mithili ya upinde uliotaka kufyatuliwa. Tukija kwenye tashihisi, utumbo ulimlaumu. Mvua ikalindima kama kiburi cha kuviadhibu vibati vibovu. Lakini hata fikira nazo zilikuwa kama zimepiga chenga. Tukija kwenye stiari, sote ni kobe, sarahange wetu mboga kweli siku hizi. Mbinu nyingine za kisanaa ni onomatopea, tanakali sauti. Mfano, saa mezani iliendelea kugonga ta ta ta. Akazungusha ufunguo wa gari lake akutaka kuliwasha, lakini ikatokea sauti kali fupi ya ta nye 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 nye. Tukija taklili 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 taklili, kuna funga funga shinda funga shinda. Sauti za mashabiki zikalindima tena ukurasa ule. Shinda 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 shinda, kibanda kimetema tena. Shetani oye, shetani oye, chinja. Ukurasa ule wa 58. Mandhari. Riwaya hii imejengwa katika mazingira ya nchi. Mwandishi ametumia majina ya miji ya Mindule, Sega, Boko ambayo ipo nje kidogo ya mji wa Dar es Salaam. Mandhari haya yanaweza kugusa nchi zote zinazoendelea ambako kuna hali ngumu ya uchumi na matatizo ya ufisadi. Urasimu. Jina la kitabu. Joka la Mdimu ni jina la kitabu ambalo linajengwa kwa jumla ya lugha ya picha. Joka la Mdimu ni aina ya nyoka ambaye huishi katika miti ya kijani. Joka hili hupendelea kuishi katika minyaa na midimu. Nyoka huyu huwa na rangi ya kijani ambapo ni rahisi kumuona kwa macho, kwani hufanana sana na matawi ya miti iliyomo. Nyoka huyu ni hatari sana kwa maisha ya watu. Joka la Mdimu limetumika kuwakilisha viongozi hatari kama nyoka huyu. Viongozi wote mafisadi kama ilivyo kwa Brown Kwacha wamemlinganisha na joka hili la Mdimu. Kwa ujumla, jina la kitabu linasadifu yote yaliyomo ndani ya kitabu, kwani kitabu kizima kinazungumzia mafisadi na walanguzi, wahujumu uchumi, watoa rushwa na wapokea rushwa na wanaofanya magendo. Hawa ndio majoka wenyewe. Wahusika hawa wanaishi nasi na kufanana nasi, lakini undani wa maisha yao ni hatari sana kama ilivyo kwa joka la Mdimu. Tuje kufaulu na kutokufaulu kwa mwandishi. Tukianza na kufaulu. Kimaudhui, mwandishi amefaulu kuelezea matatizo yanayokabiliana na jamii. Ameeleza kwa wazi bila kuficha namna maisha ya watu wa tabaka la chini yalivyo magumu wakati viongozi na wafanyabiashara wanafurahia maisha. Ameeleza kwa dhati matatizo ya uhujumu uchumi, urasimu na ufisadi yanavyokuwa katika maendeleo. Kifani, mwandishi amefaulu kutumia lugha ambayo amewapa wahusika kulingana na wahusika wao. Ametumia tamathali za sehemu ambazo zinabeba dhamira ya mwandishi. Kutofaulu, mwandishi ameshindwa kuonesha masuluhisho ya matatizo husika. Hata pale anapotoa masuluhisho ya matatizo yanakuwa ni ya kihalifu zaidi.
Kwa mfano, mahesabu yanapokuwa mabaya, Brown Kwacha anatatua kwa kufunga wahasibu wake watengeneze mahesabu ya bunge linakubali. Au Tino anapokosa fedha na kuunguza za kumuuguza mwanawe, anaenda kupora fedha benki na hakamatwi. Mwandishi aonekana kuhalalisha matumizi ya nguvu za kihalifu kutatua matatizo katika jamii. Ingekuwa jambo la busara kama kungekuwa na hatua za uwajibishwaji watu katika kuondoa uozo uliomo katika jamii. Na hapo ndipo mwisho wa uchambuzi huu hapa kitabu cha Joka la Mdimu. So kama tulikuwa tupo pamoja, asante sana, shukrani zaidi. Kikubwa ni wewe usisahau kusubscribe ili tuweze kuwa pamoja katika kuweza kujifunza vitu mbalimbali. Joka la Mdimu hii hapa. Kwanza kabisa ukiangalia picha yake ya picha ya jalada pale, kitu kinachoonyeshwa pale ni nyoka fulani hivi kavaa suti na anaonekana kichwa ni nyoka, lakini mwili ni mikono na miguu, ambapo unaweza ukasema kwamba hiki kitabu kinazungumzia wanyama, lakini sio hivyo. Hiki kitabu kinazungumzia ufisadi, yani waliyachukulia kama Joka la Mdimu, yani walichukulia kama yule nyoka, kwamba yule nyoka, kwa sababu mwandishi ameeleza Joka la Mdimu ni kitu gani, kwamba Joka la Mdimu, joka ni nyoka kama tunavyojua, lakini huyu mdimu sasa, mdimu kwamba ni huyu nyoka waga anapatikana kwenye midimu, ambapo yeye huwa anatulia tu na kuwait aweze kuona kama kitu chochote kitapita aweze kukamata. Huwezi kumuona, ambacho anamaanisha kwamba wale mafisadi huwezi kuwaona, wanakuwa wametulia ili waweze kupata. Sasa ndicho alichokuwa akimaanisha. Kwa hivyo Joka la Mdimu ilikuwa ikiongelea kuhusu ufisadi ambao ulikuwa ukifanyika kama tulivyoona kwa Bwana Kwacha, Brown Kwacha, yule jamaa ambaye alikuwa ni fisadi kweli kweli. Kwa sababu gani? Alikuwa yeye anafanya mambo ambayo sio. Kwa mfano kama vile alivyokuwa anaogopa kwenda kutoa taarifa za kuhusu nyaraka zake ambazo matumizi ya fedha kwenye serikali. Yeye alikuwa aliamua kuleta moto, yani kuunguza ile ofisi ionekane kwamba zile nyaraka hata zikitafutwa zisionekane. Pia huyu jamaa alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye ni muhuni sana, kama tulivyoona ni muhuni sana, muhuni sana, kwa sababu alikuwa akitembea na wasichana wengi kama vile Josephine Leila, na pia aliweza kufumaniwa kama ulikuwa ukisikiliza kwa makini, alifumaniwa na mke wake, yani ndani kwenye nyumba yake. Alifumaniwa ndani kwenye nyumba yake na mke wake, wakagombana na mke wake aliweza kumpiga yule Josephine, akaweza kumuumiza hii sehemu ya mdomo hii, akamchana. Kwa hivyo jamaa alikuwa ni mtu fulani hivi Brown Kwacha ambaye yeye alikuwa, ukifuatilia zaidi unaweza kuona kwamba wale wafanyakazi wake walikuwa wakimuona huyo jamaa alikuwa yeye anatishika sana, ni mwanamke anamfanya anakuwa mwoga kwa mwanamke, analainika kwa wanawake, anashindwa kufanya majukumu yale ambayo serikali imemwagiza. Ukifuatilia zaidi unaweza kuona hivyo. Kwa ujumla Joka la Mdimu kama nilivyosoma inasadifu yaliyomo, kwani kwanza kabisa hiki kitabu kimeandikwa miaka hiyo hapo kama tulivyoelezwa, 2007, kimeandikwa 2007, ila kilikuwa kinaelezea maisha ya 80. Kimeandikwa 2007 lakini kilikuwa kinaelezea maisha ya 80, mwaka 80 na kitu huko, jinsi maisha yalivyokuwa, miaka ya 80 huko, ambapo tulielezwa mwanzoni kabisa kwamba ukurasa wa kwanza kabisa ilikuwa inasema kwamba kulikuwa hamna, ilikuwa hamna, hata mishumaa ilikuwa haipo. Yaani mafuta taa yenyewe kuyapata ilikuwa ni kazi sana. Mafuta taa, petroli, diesel, hivyo ni vitu vilikuwa ni vigumu kuvipata. Hata maisha yenyewe yalikuwa magumu. Ukiangalia zaidi unaweza kuona.